Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala afdali rusulihi wa khatami anbiyaihi Muhammadin as-sadiqil amin المبعوث إلى الأحمر والأسود أجمعين، وعلى آله وصحبه حملة لواء الدين، وعلى من تبعهم بإحسان من الأئمة والهداة والدعاة والأتقياء والصالحين، وعلى كل من سلك سبيلهم إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana, kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio ya hakika ya mwanadamu katika maisha haya duniani, maisha ya kaburini na maisha ya milele kesho akhira, yapo katika kumcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, tupo katika amun jadid, mwaka mpya wa Kiislamu, na kwa kuwa tupo katika mwaka huu, mwaka 1447 Hijiria, ningependa tumzungumze mmoja katika wafuasi na wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alijawa na mahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hata ya kumuona. Alikuwa na shauku naye mno, tena akiwa bado kijana, na si mwingine ni Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Na tunapokumbushana au kusomeana visa vya masahaba kama hawa, lengo sio kuburudishana, ndani yake kuna cha kujifunza. Na huyu tarehe wakaianzia pale alipohama Maka kwenda Madina. Na nitoe tanbihi moja kabla hatujaanza kumzungumza huyu Anas radhiyallahu anhu. Mwaka unapopinduka usikae na kujifakharisha kwamba nilikuwa na miaka 60 sasa 61, alafu umebaki vile vile, huna swala, huna amali iliyokuwa njema. Usikae na kubweteka hivyo. Mwaka unapobadilika usihesabu namba, jihesabu wewe mwenyewe pia. Je, nimetoka katika ulegevu wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la? Na kama ukigundua kwamba ulikuwa mlegevu mwaka uliopita, basi mwaka huu ulioingia uanze himma na ufanye juhudi za makusudi, sio za bahati mbaya, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hilo. Ndugu zangu, huyu Anas, Ad-Doktor Abdurrahman Basha alianza kumweleza hivi: kana Anas ibn Maliki fi umri alward hina laqanatuhu ummuhu al-Ghumaysa ash-shahadatayn. Alikuwa Anas ibn Maliki katika umri wa ujana pale alipomfundisha mama yake shahada mbili. Yani wakati anasomeshwa shahada mbili na mama yake, Alikuwa bado mdogo. Hapa kabla hatujaenda mbele, kuna cha kujifunza. Tazama mama huyu anamfundisha mwanawe maana ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammada rasulullah. Tena sio kwa kuimbaimba, alikuwa akimfundisha amjue muumba kwamba yeye ndio kila kitu. Maana kuna watu hapa leo ndio kila kitu, hao ni fake. Ojini Allah tabaraka wa taala, yeye ndo anayemiliki kila kitu. Uhai upo katika miliki ya Allah, umauti upo katika miliki ya Allah. Allah ndio anayemfanya huyu apate, huyu akose, si mwingine, ni Allah tabaraka wa taala. Haya yote yamebebwa na shahadataini, yani akimpa ilmu ya tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mukaddima ulieleza hapa kwamba watu nyoyo zimekuwa na maradhi mengi sana. Sasa watu walikuwa na maradhi kipindi hicho kuliko hata malaria, sijui ukimwi, hapana. Watu walikuwa na maradhi ya kufuru na shirki, ni maradhi mabaya kweli kweli ya ushirikina haya. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa juhudi aliyokuja nayo ilikuwa imekuja kusafisha jarathimi kufuri wa shirki, bakteria wote wa ushirikina na ukafiri. Sasa huyu mama Al-Khumaisa, wengine wanamuitwa Ar-Rumaisa, alikuwa akimfundisha mwanawe maana ya shahada mbili, amjue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mjumbe wa Allah na anapasa kumfuata, na kwa sifa zake namna alivyokuwa akielezwa Nabii Muhammad wakati yuko Maka, watu wanampata habari zake Madina, miongoni mwa kijana aliyehamasika ni huyu. Sasa kabla hajamuona mama yake, akawa anamfundisha ilmu ya tauhidi, amjue Mwenyezi Mungu, lakini amtambue Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wakati huu alikuwa ni kijana, na wakati huo huo wa kijana, atarati fuadahu alghadda bihubbi nabii alislami Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalu salati wa azka salam. Alikijaza kifua chake kibichi kisichokuwa na kitu. Wakati huo kifua chake kilikuwa hakijajaa makorokoro ya ajabu ajabu, makorokoro ya ushirikina, makorokoro ya ukafiri, kilikuwa hakijajaa vitu hivyo. Akakijaza kifua chake mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna cha kujifunza hapa. Kina mama wanatakiwa wawe walimu wa kwanza kwa watoto wao. Al-ummu madrasa, mama ndiyo shule ya awali. In a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq, ukimwandaa vizuri mama utakuwa umeandaa taifa lilokuwa bora. Kwa hivyo kabla mwanawe hajampeleka kwa maalimu kwenda kumfanyia vurugu kule, mama anatakiwa ameshamtengeneza mwanawe. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa wa mama kuijua dini yao, tena bil adilla, wasikalili tu mwisho wakafanya sivyo ndivyo. Kama mama huyu alivyokuwa akimfundisha mwanawe tauhid, alimlakinia shahada mbili kisawasawa na akakijaza kifua chake mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watoto wetu wengi wamejaa mapenzi ya dunia, mapenzi ya makorokoro, si mapenzi ya wasanii wa ajabu ajabu. Ndio maana wakiambiwa wasikii. Unamwambia neno ya kidalipo, kidalipo nini? Yaani ndo kakalili vitu kama hivyo. Sasa tuondoe hivyo vitu, tuwapandikize katika mioyo yao mapenzi ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Anas ibn Malik alipojazwa kifua chake mapenzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fashughifa Anas bihi hubban ala samaa, alivutiwa, alipendezwa Anas na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi makubwa ala samai, kwa sababu ya kusikia tu, ala sababia, sababu ya kumsikia tu, sio kwamba amemuona, yani alivyokuwa akimsikia tu sifa zake, akhlaqi zake, basi akajawa mapenzi Anas na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala gharwa faludhunu ta'shaqu qabla al-aini ahyana, na hili si ajabu, manake wakati mwingine sikio linaweza likapenda kabla hata macho kuona.
Nikisikia tu sifa za mtu fulani zikapendezewa nayo, basi atampenda mtu huyo kabla hata ya kumuona. Ndivyo alivyokuwa Anas, alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kabla hata ya kumuona. Wa kam tamanna alghulamu saghir. Abdurrahman, Dr. Abdurrahman anaendelea kutueleza, wa kam tamanna alghulamu saghiru an yamdhiya ila nabiyihi fi Makkah. Kam khabaria, yani mara nyingi sana alitamani huyu kijana mdogo kwenda kwa mtume wake huko Maka. Alipopata tu sifa zake tu, basi alikuwa anatamani aende huko huko Maka, au yafidha rasulu al-a'zamu sallallahu alayhi wa sallam alayhim fi Yathriba, au afike mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina ambao ulikuwa unaitwa Yathriba. Lengo nini? Liyasaada biru'yahu, ili afanikiwe, aburudike, yani ajisikie raha kwa kule kumuona tu. Wayahna biluqyahu, na moyo wake utulie kwa sababu tu ya kule kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tazama mahaba ya kijana huyu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalivyokuwa makubwa. Mawili, ima aende Maka akamuone au mtume afike Madina, yeye aweze kujisikia amani na furaha katika moyo wake kwa kule kumuona. Sasa tamanio lake hili, Sheikh anasema lam yamdi ala dhalika tawilu waqtin hatta sara fi Yathriba almahdhuba almaghbuta, haukupita muda mrefu isipokuwa zilipenya habari katika mji wa Yathriba ambao ni Madina, mji ambao uliobarikiwa, mji ambao wenye kupendwa, uliopata bahati mno. Habari gani zilizopenya? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu siddiqa fi tariqihima ilaiha, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam na rafiki yake Abu Bakari ni Siddiq wapo katika njia yao wakielekea Madina. Faghamarat albahjatu kulla baitin, basi kila nyumba ikaenea nuru na furaha. Wa mala'at alfarhatu kulla kalbin, na kila mioyo ya watu wa Madina ikawa imeenea furaha, mioyo ikawa imejaa furaha baada ya kusikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahama sasa, anahamia kwao. Nyumba zilizagaa furaha, mioyo ilienea furaha pia. Haya, baada ya kupata habari hizo zilizopenya, wataallaqat aluyunu walqulubu bitariqi almaimuni, macho sasa yakawa yanakodoa kila siku yakiamka, na mioyo inahamasika na yenyewe inakuwa tayari, yanakodoka macho, yanaangalia kwa makini njia ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam itakayobeba hatua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi, na rafiki yake, swahaba wake, kipenzi chake Abu Bakar ni Siddiq ila Yathriba. Walikuwa wakitazama ile njia kuu ya kutokea Maka kuja Madina, wakijua kwamba katika njia hii ndio atakayopita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macho yalikuwa kodokodo katika njia hiyo, kila wanapoamka hali ilikuwa hivyo. Wa akhadha alfityanu yushayi'una ma ishraqati kulli sabah, na wakawa vijana wanaeneza taarifa, wanasambaza habari kila asubuhi inapofika, anna Muhammadan qad jaa, Muhammad amekuja bwana, Muhammad amekuja. Wanaeneza habari hizo vijana wale. Fakana yasaa ilaihi Anas ma'a sa'ina min alawladi sighar, Anas alikuwa anakwenda haraka pamoja na wengine wenye kwenda haraka miongoni mwa watoto katika ile njia ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatokea. Lakinahu la yara shay'an, lakini Anas alikuwa akifika katika njia ile haoni kitu chochote, haoni hata vumbi la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaudu kaiba mahzuna, anarudi hali ya kuwa mwenye huzuni kubwa. Muhammad vipi, atakuja lini? Huzuni kubwa, nimeambiwa kaja, Nimeambiwa yuko karibu, anasogea katika ile njia kukodoa kuona labda atatokeza Nabii Muhammad, haumuoni. Anarudi na huzuni kubwa. Sasa basi, wa fi dhati sabahin shadhiyil anda, lakini katika asubuhi moja yenye harufu nzuri, nadhiri ruwai, yenye hali ya hewa yenye kupendeza, hata farijalun fi Yathriba, walipiga kelele watu katika mji wa Yathriba wakisema anna Muhammadan wa sahibahu ghadawa qaribaini min almadina, hakika Muhammad na sahiba wake wapo karibu na mji wa Madina. Fatafiqa rijalu yattajihuna nahwa at-tariqi al-maymuni alladhi yahmilu ilayhi an-nabiy al-huda wal khair, watu wakaanza kuelekea sasa katika ile njia iliyobarikiwa, njia ambayo itakayobeba hatua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa uongofu na nabii wa kheri nyingi. Wakawa wanaelekea huko. Wamadhau yatasabaquna ilaihi jamaatin jamaatin, na wakawa wanakwenda wanashindana katika kuelekea njia hiyo, makundi kwa makundi, kundi hili limepita mara kundi lingine hivyo, wakienda kumpokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tatakhallaluhum asrabu min sighari alfityan, likiingia katikati ya haya makundi ya watu wazima, kundi la vijana wadogo kabisa, miongoni mwao ni Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Tuzakhridu ala wujuhihim farhatun taghmuru qulubahum saghira. Makundi haya yaliyokuwa yakienda makundi kwa makundi, lakini katikati mara limepita kundi la watoto. Sasa hilo kundi la watoto lilikuwepo ndani yake Anas ibn Malik. Hawa watoto tuzakhridu ala wujuhihim, zilikuwa zinaonekana zinashamiri katika nyuso zao, farhatun, furaha ambayo taghmuru qulubahum saghira, zilikuwa zimefunika zile furaha nyoyo zao wale watoto wadogo wadogo. Walikuwa ukiwatazama tunaona kwamba watoto wamejawa na furaha katika nyuso zao, sikuambii katika mioyo yao. Watutriu afidatahum alfatiya, ile furaha imejaa katika vifua vyao vya utoto, namna walivyojawa na mahaba. Wakana fi taliati haulai subyati Anas ibn Malik al-Ansari, na alikuwa katika wale kimbelembele, yani wenye kujitokeleza mbele zaidi katika wale watoto ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Tazama mapenzi ya Anas kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa mstari wa mbele amuone yeye wa kwanza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tufunge breki hapa. Je, watoto wetu tunawamezesha mapenzi ya mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au tunawamezesha mapenzi ya Diamond, mapenzi ya Lucky Dube, mapenzi ya watu wa ajabu ajabu? Angalia ndugu yangu Muislamu, wewe na mimi ni wazazi. Watoto wetu hawa tuwafundishe mapenzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad anatuambia alimu auladakum, wa fi riwaya adimu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Si hayo tu, yako mengi, lakini katika hadithi anasema tuwafundishe watoto wetu mambo matatu. Hubbi nabiyikum, tuwafundishe watoto kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ahli baitihi, na kuwapenda ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi tukizungumza ahlul baiti watu yule Shia yule, ahlul baiti Rasulillah, kila Muislamu anatakiwa awajue na watambue na wathamini. Usiwaachie mashia, si tunaelewana vizuri? Maanake kuna watu ilmu ambayo imechanganyika changanyika kidogo hovyo hovyo. Ukisema ahlul baiti Rasulillah, ukizungumzia kuhusu ahlul baiti Rasulillah, tayari anakutoa usi mwenzetu. Nani alokuambia kuwapenda ahlul baiti Rasulillah ni ushia? Nani? Sasa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anatoa maelekezo hayo, tuwafundishe watoto kumpenda yeye Nabii Muhammad, pia tuwafundishe watoto kuwapenda ahlu baiti Rasulillah. Lakini mwisho wa tilawati alquran, tuwasomeshe sana watoto wetu Qur'ani, waisome Qur'ani. Haya, weka mizani mwenyewe ya uadilifu. Mwanao unamsomesha sana nini kati ya Qur'ani na dunia? Kipimo unacho mwenyewe. Tubadilike, tufate maagizo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama mama huyu Al-Ghumaisa, namna alivyokijaza kifua cha mwanawe Anas ibn Malik al-Ansari mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa haambiwi asikii bila ya kumuona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa akihuzunika kila linapokuchwa jua hajamuona nabii, hakutokeza Nabii Muhammad pale Madina, anahuzunika huzuni kubwa. Kipimo hichi kinatakiwa kiingie kwa watoto wetu, tuwaelekeze sana sifa na mafunzo ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahbabi ya sada, kisa ni kirefu mno, lakini kwa muda ulivyo, kwa membari hii, kwa kisimamo hichi, hatuwezi kukimaliza. Almuhimu kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifika katika mji wa Madina. Alipofika, Anas alikuwaje? Hali ilikuwaje? Muda haututoshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki aljumaa ijayo tuweze kumwendeleza Anas ibn Malik. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.